It has been said that eating octopus or pweza, as it is commonly and fondly known in the coastal area of Kenya, can boost libido. The octopus is a delicacy that is thus highly prized in these communities. And Tobias Chanji reports from Kwale County, where consumers are willing to pay top dollar to have it served hot and fresh.
This is how Salim Said, a fisherman from Kwale, spends most of his day, struggling to land his catch from the deep. He is mainly after the octopus, a sea creature famous for their rounded bodies, bulging eyes, and 8 long arms. While it is prized as a delicacy due to its tasty flesh, it is for an extra ingredient that it is said to contain that many here eat it. According to local legend, a meal of octopus sees an immediate boost to one's sex drive. This legend is collaborated by Suleiman Hamis, the owner of a small restaurant, Tawakal Cafe, that specializes in serving pweza.
Unajua ukila ile chakula mapema, mama atakwenda sikia raha. Unajua hiyo ni kitu iko na protein, a lot of protein. Wanaume ndio wanakula kwa wingi. Unajua sisi wanaume vile tunakaa, tunajipenda, alafu tunataka kupata service nzuri. Sasa wanaume huwa wanapenda kula chakula ya pweza sana, sababu ni kitu inawapatia boost kidogo katika shughuli zao za kinyumbani.
Suleiman explains the best way of cooking octopus and insists that the most beneficial part of the octopus is its soup.
Pweza ukitaka unaweza kupika kwa kukaranga, unamchemsha, unamboil yani, alafu baadaye unamkata pieces, unaweka na kama garlic hivi, kitunguu na ginger, una mix, unaanza kumsoak. Ndio unaona unamsoak kwa ile kama 5 minutes, alafu ndio unaanza ukitaka kumfry una fry, ama ukitaka kutengeneza kama soup unatengeneza soup. Na wakati umeboil vile, haitakani ile mchuzi wake ile supu yake wajua inakuwa iko red. Utakani uimae ile, sababu ile ndio inahitajika katika mwili.
According to Suleiman, people from all walks of life frequent his cave, all looking to reap the benefits of eating calamari as one form of cooked octopus is known, and to drink its soup.
Watu wanakuja wengi sana hapa, watu mashuhuri, viongozi, ma MCA, watu wanakuja hapa na watu wafanye biashara wengi wanakuja, hususan wanakuja sana kukula chakula ya pweza sana. Wanakula pweza na mchele, pweza na ugali, pweza na chapati. Hiyo ndio chakula tunauza sana kwa wingi.
The women here too say they can vouch for the benefits their men feasting on octopus.
Unajua pweza ni samaki mzuri sana, mlaini, ukila mzee unakuwa unafanya kazi vizuri.
Florence Zai is still single.
Watu wenye wana familia, wenye wameoa na kuoana, hata wake kwa waume wanakuja tu wanaitisha tu pweza. Kivyangu ni pweza ni mzuri.
Many of the foreigners who come here as tourists have also grown a love for this delicacy.
Hii ndio natural Viagra ama pande mwingine. Hata wale wageni wengi unaona wanasonga upande wa coast sana sana ula hizo seafoods.
People world over know Paul the Octopus because of his accurate predictions in the year 2010 World Cup. Down here at the coast, he is known for his aphrodisiac. Tobias Chanji, KTN News Business, Kwale County.